Agano la Kale tulikuwa tunatenda ili kupata, Agano Jipya tunaamini ili kupokea. Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema, na yako mambo mengi ya kuangalia. Hii ni wiki yetu ya pili, na leo tutataka kuangalia tofauti ya kimsingi baina ya ili agano la neema na agano la matendo, lakini katika kile tulichokianza kipindi kilichopita kumwangalia Musa na kumwangalia Bwana Yesu. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia usahau kulike pamoja na kushare. Unapofanya hivyo inatusaidia tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, video zetu ziweze kufikia watu wengi zaidi. Kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa katika namba 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Nasema asante sana. Kumbuka, unapomwalika mtu asikilize mafundisho ya Kristo, mpe angalizo tangu mwanzo. Mwambie mafundisho haya yanalenga kukufanya ufikiri kama Kristo, na kwa kuwa wewe umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, mwanzo utaona kama ni magumu, lakini walau toa siku tatu kwa kusikiliza, na Roho Mtakatifu atabadilisha mafaili kichwani kwako, nawe utaweza kuelewa mafundisho ya Kristo na utanishukuru milele. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka, unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, tafadhali waombee kwa kusimamia Waefeso 1 mstari ule wa 17 hadi wa 18 na Wakolosai 1 mstari ule wa 9 ambao unaweza kwenda mpaka pale mstari wa 11. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, vipindi vya redio na kupeleka injili kwa njia ya redio, watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Ninasema asante sana kwa upendo wako, asante kwa kujitoa kwako. Kumbuka rafiki, unaweza ukaona saa ingine watu hawaelewi tu, chochote unachokitoa kinachangia gharama za kupeleka injili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa njia ya redio tuna uwezo wa kufikia watu wengi zaidi kuliko ambao tungewafikia kwa mkutano wa injili. Lakini zaidi ya yote, kwa hicho ulichokitoa, kwa mfano umetoa 5,000 yako ama 3,000 yako ama 1,000 yako ama 10,000 yako, maana yake inachanganywa na nyingine, inatosha kabisa kulipia kipindi cha redio katika redio moja. Na amini usiamini, unaweza kukuta siku hiyo hiyo hela yako uliyotoa ikachangia kulipia kipindi cha siku hiyo, ndio ikawa imeokoa maisha ya mtu, imegeuza maisha ya mtu, imebadilisha maisha ya mtu na familia yake milele. Kwa hiyo nasema hongera sana sana. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia agano la neema, na kipindi kilichopita niligusia kidogo kuhusu Yohana 1:17. Lakini kabla hatujafika hapo, nikumbushe kitu kingine kimoja, kwamba nilikwambia Wakristo wengi wanapata shida haswa katika swala la uokovu wao na swala la haki. Kwa lugha nyingine, hawaelewi nini msingi wa wokovu wao, hawaelewi nini msingi wa haki yao. Na kwa sababu ya kutokuelewa nini msingi, basi Ukristo wao umekuwa unapitia changamoto. Maana yake maisha yao yamekuwa ni maisha yaliyojaa masumbufu. Kwa Kiingereza tunasema struggles. Wana struggle kwenye kila mahali, wanapata changamoto katika uhusiano wao na Mungu, wanapata changamoto katika uhusiano wao na mazingira yao, wanapata changamoto katika uhusiano wao na watu wengine, na kwa ujumla maisha yao yanakuwa yamejaa makandamizo, yamejaa vifungo na yamejaa dhiki, tabu na udhia. Na yote ni kwa sababu wameshindwa kuelewa nini msingi wa Ukristo wao, nini msingi wa wokovu wao, nini msingi wa haki yao.
Sasa nilikwambia msingi wa wokovu, msingi wa haki, na kwa maana hiyo msingi wa Ukristo ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kitu chochote ambacho msingi wake sio Yesu Kristo, hicho, ama niseme hivi, fundisho lolote ambalo msingi wake sio Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, hilo fundisho linakuwa ni potofu. Nitarudia tena. Fundisho lolote ambalo msingi wake unakuwa sio Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, hilo fundisho linakuwa ni potofu. Kwa nini? Kwa sababu pasipo Yesu Kristo hakuna chochote ambacho tunaweza kukifanya kwa maana ya katika uhusiano wetu na Baba, kwa maana ya kutawala mazingira yetu, lakini pia kwa maana ya kuishi maisha katika utimilifu kama ambavyo Mungu amekusudia. Sasa tuliona kwenye Wakorintho wa kwanza 3:10-11 kwamba msingi imara ambapo tunatakiwa kujenga kanisa ni Yesu Kristo. Lakini pia tukaona katika Waefeso 2:8-9 kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, ili mtu yote asije akajisifia kwa sababu ya matendo yake. Kwa hiyo twende kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17. Anasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa ngoja nielezee kitu taratibu hapa. Nilitaka kukielezea kipindi kilichopita, naona haikukaa, lakini naamini kwenye kipindi hichi itakaa. Kama unakumbuka wakati tumeanza hili somo, nilikwambia kwamba kuna maagano mawili makubwa. Kuna agano la matendo ambalo ndio Mungu alianza nalo na Adamu, na ili agano msingi wake ulikuwa ni utii wa Adamu katika maagizo ya Mungu. Kwamba maadamu Adamu alikuwa anatii, basi maana yake ni kwamba baraka pamoja na uzima vilikuwa ni sehemu ya kudumu ya maisha yake. Na tukaona kwamba akavunja ili agano, na kwa maana kwenye Mwanzo 3:15 Mungu akaanza kutambulisha agano jipya ambalo litakuja, nalo ni agano la neema, ambalo msingi wake sio utii wa mwanadamu tena. Msingi wake ni imani ya mwanadamu kwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, msingi wake ni neema na rehema za Mungu. Kwa lugha nyingine kwamba agano la matendo lilikuwa linamtegemea mwanadamu, lakini agano la neema linamtegemea Mungu na kile ambacho amefanya kupitia Yesu Kristo. Ni muhimu sana ukaweza kuelewa hiyo tofauti, rafiki. Sasa kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu tunapoenda mbele na historia tunakuja kukuta hapa Waefeso 1:17 inaturudisha tena kwenye kufananisha haya maagano mawili, kwamba una agano la matendo lakini safari hii limekuja kupitia Musa, na una agano la neema ambalo safari hii ambalo limetimizwa kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ina maana Musa pamoja na Yesu Kristo wanawakilisha maagano mawili. Musa anawakilisha agano la matendo, Yesu Kristo anawakilisha agano la neema. Na ndio maana ni muhimu sana ukaweza kupambanua na kufanya maamuzi kwamba wewe ni mfuasi wa nani. Je, wewe ni mfuasi wa Musa ama ni mfuasi wa Yesu Kristo? Maana mfuasi wa Musa, maana yake ni mfuasi wa Musa anategemea matendo yake na juhudi zake binafsi. Mfuasi wa Yesu Kristo maana yake nini? Maana yake ni kwamba imani yake anategemea neema ya Mungu iliyokuja kupitia Yesu Kristo, neema ambayo inapokelewa kupitia imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima kwa hiyo nataka tuchambue sasa haya maagano mawili, agano la matendo kwa maana ya kumwangalia Musa na kile ambacho alikipokea pale mlima Sinai, na agano la neema kwa maana ya Yesu Kristo na kile ambacho alikithibitisha kupitia damu yake. Kwa lugha nyingine tungeweza kusema agano la matendo tungeweza kulita ni agano la kale, na agano la neema tungeweza kulita ni agano jipya. Nitarudia tena, agano la matendo ni agano la kale na agano la neema ni agano jipya. Ni muhimu sana ukashika hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba una maagano mawili. Ndio maana kwa mfano ukienda kwenye Waebrania mlango wa 8, Waebrania mlango wa 8 anazungumzia maagano mawili na anazungumzia mstari wa 13. Anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu ama kuwa la kale, lakini kitu kilichoanza kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwa hiyo hapa anafananisha agano la kale na agano jipya. Ngoja tusome kwenye tafsiri ya nini? Tafsiri ya TKU. Anasema Mungu aliliita hili ni agano jipya, hivyo amelifanya agano la kwanza kuwa la zamani, na chochote kilicho cha zamani na kisichokuwa na matumizi kiko tayari kutoweka. Umeona kitu eh? Ehe.
Biblia Habari Njema anasema kwa kusema juu ya agano jipya, Mungu alichakaza lile la kwanza, na chochote kinachokaa na kuwa kikuukuu kitatoweka karibuni. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba anazungumzia kuna ile agano la kale ambalo lilikuja kupitia Musa na agano jipya ambalo lilikuja kupitia Bwana Yesu. Sasa tena moja kwa moja nikupeleke mahali nikupe uthibitisho kwamba ili agano la tunazungumzia agano la kale, tunazungumzia agano la Musa, na ni lipi hilo, ili tuweze kuweka rekodi sawa sawa. Kwa hiyo nataka tena kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 4, na kuna mazungumzo hapa Musa anafanya na wana wa Israel. Anawaeleza jinsi ambavyo walikwenda mlima Sinai na kupokea lile agano. Nianze mstari wa 12 hadi wa 13 kwa ajili ya kupata muktadha. Musa anawaambia Israeli hivi: Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Mstari wa 13, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo tunaona hapa Musa anatuambia kwamba amri 10 ambazo ziliandikwa katika mbao mbili za mawe ni agano ambalo Mungu aliingia na taifa la Israel. Na kwa maana hiyo tunaposema agano la kale, maana yake tunazungumzia amri 10. Lakini hizi amri 10 tunafahamu ziliongezwa mpaka zikafika amri 613 ama zikafika sheria 613. Kwa hiyo rafiki, ukisikia agano la kale, ukisikia tunazungumzia amri 10, ukisikia tunazungumzia agano la matendo, ni kitu hicho hicho kimoja, kwamba agano la kale, agano la matendo, agano ama tunasema amri 10. Na kwa maana hiyo Musa anasema pale mlima Sinai Mungu aliwahubiri Israel. Anasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo manake nitaka ulione hilo. Kwa hiyo ukisikia nasema agano la kale ama agano la matendo, manake msingi wake ni amri 10, msingi wake ni sheria, msingi wake ni matendo ya sheria. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kwenye agano jipya utaona wakina Paulo wanazungumzia sana matendo ya sheria, matendo ya sheria, matendo ya sheria, matendo ya sheria, matendo ya sheria. Na chimbuko lake ni hili. Kumbuka ile agano la matendo lilianza na Adam pale bustani ya Eden. Alafu baadaye Mungu anapokuja kuleta Torati, sheria, amri 10, anawapa Israel kupitia Musa. Maana yake inakuwa tunasema ni agano la matendo ya sheria ama amri 10, au tunaita agano la kale. Kwa hiyo ikae hivyo. Kwa hiyo unasema vipi kuhusu agano jipya? Kuhusu agano jipya twende kwenye Luka mlango wa 22. Luka mlango wa 22 na mstari ule wa nianzie 20 ama nirudi nyuma kidogo. Tuanze mstari wa 20 moja kwa moja. Anasema hivi, hii ni ule usiku kabla Bwana Yesu hajaenda kufa msalabani. Anasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Unaona hiyo? Sasa twende tukasome story hii kwenye Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka wa 28. Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka wa 28. Anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Na kule kwenye Luka tumeshaona anasema ni agano jipya, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unaweza ukaona kupitia damu ya Yesu Kristo limekuja agano jipya. Kwa hiyo agano la kale ambalo ni agano la matendo, msingi wake ni nini? Msingi wake ni sheria, amri 10. Agano jipya ambalo ni agano la neema, msingi wake ni nini? Msingi wake ni imani kwa Yesu Kristo. Agano la kale tulikuwa tunatenda ili kupata, agano jipya tunaamini ili kupokea. Agano la matendo tunatenda ili kupata, tunatenda ili kubarikiwa, tunatenda ili tunaomba ili kusamehewa. Agano jipya tunaamini ili kupokea. Sasa sio wiki hii, lakini kama wiki inayokuja ni tutapita tuanze kuchambua tofauti kati ya agano la matendo, ama amri 10 ama agano la kale na agano jipya. Sasa kwa hiyo tukirudi basi kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17, unaweza ukaanza kumuelewa sasa anavyozungumza kwamba Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema hivi, Torati, sheria ama hizi amri 10 ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Adamu. Neema ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Kristo. Nitarudia tena. Amri 10, sheria, Torati ama ile agano la matendo ama agano la matendo ya sheria ni kwa ajili ya mtu ambaye yuko ndani ya Adamu. Lakini agano jipya kwa maana ya neema ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Kristo. Kwa hiyo tunapozungumzia hatuko chini ya agano la kale, tuko katika agano jipya, hatuzungumzii, na naomba nisisitize hili, hatuzungumzii mpangilio wa vitabu katika Biblia. Sasa kumbuka rafiki, Biblia inasema kuna vitabu 66. Vitabu 60 ngapi? 66. Nadhani vitabu 39 nadhani kwenye agano la kale na vitabu 27 katika agano jipya. Hatuzungumzii mpangilio wa vitabu. Tunachozungumzia, tunazungumzia maagano husika. Agano la kale kwa maana ya zile amri 10 ambazo Musa alipokea pale mlima Sinai, na agano jipya tunazungumzia kwa maana ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Golgotha. Kwa hiyo tunaposema kwamba hatuishi kwa kufuata agano la kale, tunaishi kwa kufuata agano jipya, hatuzungumzii mpangilio wa vitabu kwenye Biblia. Kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki vimewekwa katika, viko chini ya agano la kale. Mpangilio wa Biblia inaitwa agano la kale. Alafu ukianza Mathayo mpaka Ufunuo imewekwa upande wa kitu kinaitwa agano jipya. Lakini ukisoma Biblia yako kwa mfano kitabu cha Mathayo, unaona kuanzia Mathayo mlango wa kwanza ukaenda mpaka Mathayo mlango ule wa 20 na ngapi, 26, bado utaona kwamba vyote vilivyokuwa vikitendeka vilikuwa vinatendeka bado chini ya agano la kale. Hata utumishi wa Bwana Yesu bado ulikuwa chini ya agano la kale. Kwa nini? Kwa sababu agano jipya linaanza baada ya Yesu kufa msalabani. Kabla Yesu hajafa msalabani, maana yake ni kwamba bado tuko katika agano la kale. Vivyo hivyo ukienda kwenye kitabu cha Marko, ina maana Marko mlango wa kwanza ukaenda mpaka ule mlango wa 14, bado tuko katika agano la kale. Agano jipya linaanza kwenye mlango wa 15 baada ya Yesu Kristo kufa msalabani. Vivyo hivyo ukaenda kwenye kitabu cha Luka, unavyoenda Luka mlango wa kwanza ukaenda mpaka mlango ule wa 20 na ngapi, mlango wa 22, bado tuko kwenye agano la kale. Kwa nini? Kwa sababu agano jipya linaanza baada ya Yesu kufa msalabani katika mlango ule wa 23. Kwa nini? Kwa sababu agano jipya msingi wake ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mambo yote ambayo Bwana Yesu alikuwa akiyafundisha na hata alikuwa akiyatenda, mambo mengi yalikuwa yanafanyika chini ya agano la kale. Kwa hiyo zingatia hilo. Kwa hiyo tunaposema kwamba hatuishi katika agano la kale, tunaishi katika agano jipya, hatumaanishi mpangilio wa vitabu, tunamaanisha maagano husika, kwa maana ya kwamba agano la kale, zile amri 10 ambazo wana wa Israeli walipokea pale mlima Sinai, na kwa upande mwingine tunamaanisha agano jipya ambalo lilikuja kwa sababu ya kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa ukichukua Biblia yako, nadhani nilikugusia tena kama sio wiki iliyopita, nadhani wiki iliyopita ilikuwa, ukichukua Biblia yako rafiki, ukaenda inapoishia kitabu cha Malaki, kabla ya kuanza kitabu cha Mathayo, katikati utakuta kuna karatasi pale. Iko karatasi imewekwa pale, na ile karatasi imeandikwa kitabu cha Agano Jipya, alafu imeandikwa Agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sisi wa Kristo tunaingia katika uhusiano na Mungu kupitia nini? Kupitia Yesu Kristo, kupitia Agano Jipya, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Israel wameingia ama waliingia katika uhusiano na Mungu kupitia nini? Kupitia agano la kale, kupitia amri 10 zilizotolewa pale mlima Sinai. Lakini pia usisahau chimbuko la hilo agano la kale ambalo tunazungumzia kwamba ni amri 10, na ili agano jipya la maana agano la neema ni makubaliano ambayo Mungu aliyafanya na Abraham.
katika Mwanzo 15, actually Mwanzo 12, Mwanzo 15 na Mwanzo 17, ambayo ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho Mungu alikisema katika Mwanzo 3:15. Kwa hiyo ni vyema ukaelewa. Sasa shida inakuja kama hauelewi umeingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano lipi, utaanza kuchanganya maisha. Ndio maana leo hii kanisa limechanganyikiwa, kwa sababu kanisa wanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kujifunza kwao na kuenenda kwao, wanajifunza na kuenenda wakifuata maagizo aliyopewa Musa. Wanafuata agano la kale. Na hilo ni tatizo rafiki. Ndio maana unaona kuna mafundisho ya ajabu ajabu, kwa mfano kuvunja madhabahu, mafundisho ya ukombozi, mafundisho ya kuvunja laana, mafundisho ya sijui toba ya mzaliwa wa kwanza na toba ya malango na kadhalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wanachanganya habari kwamba pamoja na kwamba wanamkiri Yesu Kristo, lakini mwenendo wao wanaishi kwa kufuata agano la kale. Na ndio maana Bwana Yesu akatoa angalizo kwenye Luka. Twende Luka 5. Luka 5 naanza nadhani 37 kama sikosei. Luka 5:37. Luka 5:37. Bwana Yesu anasema hivi. Anasema, ama nianze 36. Anasema akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya, maana tunazungumzia agano jipya, na kukitia katika vazi kuukuu, maana agano la kale, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Sasa angalia mstari wa 37. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika, lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Kwa hiyo anasema huwezi ukachukua mtu aliyezaliwa mara ya pili, amekuwa kiumbe kipya, alafu ukamsababisha aishi kwa kufuata agano la kale. Anasema ukifanya namna hiyo, ukaambia mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye amekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, ukamwambia aishi kwa kufuata agano la kale, kiriba cha zamani, na huyu mtu aliyefanywa upya, maana yake ni akuwa mvinyo mpya, anasema kiriba kitapasuka na mvinyo utamwagika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu mtu lazima tu atavunja ili agano la kale, kwa sababu haliwezi. Na sio hivyo tu, wokovu wake pia utapata shida. Ndio maana tuna watu chungu mzima walimkiri Yesu, waliokoka, wakafurahi, alafu wakaingizwa kwenye kufuata agano la kale, wakafundishwa kufuata torati ya Musa, amri 10, wokovu ukawashinda na wamerudi duniani. Si hili ni tatizo. Na Bwana Yesu anasema kiriba kipya, anasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Kwa lugha nyingine, mtu aliyezaliwa mara ya pili, mtu aliyefanywa kiumbe kipya, anatakiwa kulelewa na kufundishwa chini ya agano jipya, chini ya agano la neema. Nje ya hapo, huyu mtu wokovu utamshinda. Huyu mtu ataona wokovu ni mgumu. Huyu mtu ataona wokovu ni mateso. Kwa nini? Kwa sababu anajaribu kuishi maisha ya kiumbe kipya kwa kufuata agano la kale, agano la matendo, badala ya kuishi maisha ya kiumbe kipya kwa kufuata agano jipya, yani agano la neema. Sasa inawezekana umenisikia hapo lakini hujatoa maisha yako kwa Yesu. Nikupe fursa kwa kufanya maombi mafupi, alafu mambo yatakaa sawa. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha ukamfufua ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mfunguaji, mpaji, mlinzi na msawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tuweze kufurahi pamoja na wewe, tukusaidie, tukulelee kiroho na tukupe mwongozo labda kanisa sahihi la kwenda kuabudu, ili uhusiano wako na Mungu uzidi kuimarika siku hadi siku. Na kama una maumivu mahali popote, una shida yoyote, unahitaji maombi, kamata hicho chombo ambacho nakitumia, iwe ni simu, iwe ni redio, nini, tia mkono hapo alafu nitaomba. Lakini kabla sijaomba, kuna ndugu unaitwa Joel. Joel, una tatizo la tumbo na wamekuambia unatakiwa ukafanyiwe operation. Ukafanyiwe operation, na naona jinsi ambavyo afya yako imedhoofu, umekonda sana, na kwa bahati mbaya hela ya operation pia inasumbua. Ninavyozungumza sasa hivi Yesu Kristo yuko hapo anaondoa hayo maumivu. Ndio maana unasikia huo moto unaopita Katika tumbo. Maana yake ni kwamba anatengeneza huo utumbo ambao ulikuwa una hiyo koloni ambayo ilikuwa ina shida, na itakaa sawa. Na kuanzia sasa hivi itakaa sawa kabisa. Ulikuwa ukila chakula unapata maumivu makali sana, lakini pia ulikuwa unapata shida kubwa sana kwenye kupata choo. Kwa hiyo mambo yanakaa sawa kabisa. Na wewe ambaye umekamata chombo chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, chochote unachokitaka na kiachilia kwako sasa hivi. Pokea uponyaji wako, pokea uhuru wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, kwa sababu tayari Bwana Yesu amekwisha kufanya hicho ambacho ulikuwa unataka kukifanya. Anza kumshukuru, anza kumtukuza. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Tofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.